Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa ATN, nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu, karibisha katika majadiliano kuhusu hatima ya Tanzania baada ya yaliyotokea rais wetu pendwa kuitwa kwa Bwana, na bado Mungu katujalia kumpata rais aliyekuwa makamu. Kwa hiyo karibuni sana katika majadiliano. Nimeongozana hapa na mtumishi wa Mungu wachungaji, yuko mchungaji Emmanuel Mgaya, mtumishi wa Mungu, yuko mchungaji Francis Langula. Karibuni sana katika majadiliano. Mimi mwenyewe ambaye naongoza, hawa ni wachungaji ambao nashirikiana nao kwa karibu kutoka katika huduma ambayo Mungu ametupa Mito ya Baraka Church. Wametokana na huduma hiyo, ni wachungaji ambao wanabariki sana moyo wangu, na hata wewe utakaposikia utabarikiwa sana, hasa tunapoangalia hatima ya Tanzania. Naitwa Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, askofu mkuu wa Mito ya Baraka Church. Karibuni sana. Tutaanza kumsikiliza mtumishi wa Mungu mchungaji Emmanuel Mgaya kutoka Feel Free Church. Karibu sana.
Amen. Asante sana askofu. Kwanza tunamshukuru Mungu kupata hii nafasi ya kufika ATN siku ya leo. Jambo lingine ni kupata nafasi ya kuzungumzia hatima ya Tanzania. Tunapozungumza hatima ya Tanzania, tunajaribu kuzungumza matokeo ya Tanzania vile itakavyokuwa kutoka hapa ilipo leo. Lakini ni vizuri tunapozungumza hatima ya Tanzania tuzungumze na huko tulikotoka. Kwa hiyo leo tuko mahali hapa, au leo tumeingia kwenye utawala mpya wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya aliyekuwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kutwaliwa. Na binafsi namshukuru Mungu kwa sababu nafikiri nilipata neema ya tofauti ya kuweza kushuhudia kazi ambazo hayati Dr. Magufuli amezifanya. Na utakumbuka amezifanya maeneo mengi mengi, na kwa sababu nilipata neema ya kufika huko na huko, inafikaga wakati nikikutana na mtu anayesema haoni kilichofanyika, nabaki najiuliza, nasema ni kweli haoni kilichofanyika au ana shida ya macho? Na unaona sisi kama wachungaji tumepewa neema ya kuomba. Kwa hiyo jambo la kwanza linalokuja mbele yangu natamaniki nianze kuombea macho ya huyo mtu. Na hiki ndio kilipelekea mimi nianze safari za kupita kwenye hiyo miradi mikubwa. Ukweli ambao haupingiki, hayati Dr. Magufuli kwa nafasi yake ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati yupo amefanya vitu vinavyoonekana. So sisi kama watumishi wa Mungu tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya hayati Dr. Magufuli kwa yale aliyoyafanya kwenye nchi hii bila upendeleo. Nikisema bila upendeleo, maana yake nimeenda maeneo mbalimbali. Kuna maeneo nilikuwa sijawahi kukanyaga, kuna maeneo nilienda, kuna sehemu kunaitwa Ukerewe, kuna chuo kinaitwa Mrutunguru, kiko katikati ya miti, kimepigwa mjengo ambao ukijiuliza unasema hili jengo kwa da pale ni jengo gani? Mrutunguru, mpaka hilo jina limekaa kichwani. Una imagine katikati ya miti ambako huku tungeweza kusema kikawaida nani anayeona? Tufanye vitu sehemu wanazoona. Wengi watu wana tabia hiyo. Lakini kuna miradi ya maji imejengwa kama hapo Ukerewe, kuna mijengo ya matenki imejengwa ya kuchuja maji yenye umbo kama treni, kama meli mikubwa imeenda juu kwa ajili ya watu wa kawaida kabisa. Nimeenda kwenye mahospitali ambayo mpaka nashangaa. Nimeenda Shinyanga vijijini, nimekutana na hospitali, sijui hata jina limenitoka. Bonge la hospitali kijijini kabisa. Ukitoka huku uende Njombe, nimeenda Njombe, nimekutana na mahospitali, nimekutana na barabara ya zege yenye unene wa sijui ni milimita sijui zinaitwa gani 50 nene. Na kikawaida barabara kama hizo ziko na nchi nyingine, lakini sio kwa urefu wa kilomita nyingi kama zilizoko pale Njombe. Sasa unapoona vitu vya namna hii, kazi yetu ni kufanya nini kama sio kushukuru? Kwa sababu kwa ukweli havikuweko. Na watu wengine unavyo, mara nyingi mimi nimekutana na hizo changamoto. Mara nyingi unapozungumza mazuri ya mtu wakati yupo, unakutana na upinzani mwingi sana. Na mara nyingi tumezoea kuzungumza mazuri ya mtu wakati ameshafariki. Lakini namshukuru Mungu niliwahi kuyazungumza hayo wakati yupo.
Amen.
Na ndio maana hata wakati amefariki ni leo tu nimepata hii neema ya kuja kuzungumza hapa, lakini nilikuwa sina sababu mimi kuzungumzia mazuri aliyoyafanya, kwa sababu nishazungumza wakati yupo na ameyasikia. Na tukiwa hivi wa Tanzania, tukiwa tuna uwezo wa kushukuru na kupongeza kwa vitu ambavyo wenzetu tunaowachagua au kuwapa mamlaka ya kutuongoza wanatufanyia, inatujenga kwenye moyo fulani wa kuwafanya wale wanaotuongoza waone kumbe nikiwafanyia hawa watu wanao hata huo moyo wa shukrani, na ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo speaking about hayati Dr. Magufuli, tumeona kazi kubwa ambayo imefanywa maeneo mbalimbali ya nchi yetu, lakini tumejifunza pia namna nyingine ya uongozi tofauti na kabla ya yeye. Unaelewa, kuna uongozi fulani unaofika wakati viongozi ambao mmeteuliwa hamna uhakika kama kesho mnatoboa. Yaani huna uhakika kesho niko bado kwenye hii position au siko. Kwa hiyo ulikuwa ni uongozi fulani ambao uliwashape watu kwenye umbo tofauti na mazingira ambayo waliwahi kuyazoea kabla. Ni uongozi ambao kila mtu anauzungumzia kwa namna yake. Kwa hiyo kila mtu utakayemuuliza kuhusu hayati Magufuli anaweza kuzungumza kwa namna yake kwenye kitu alichojifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kupata neema ya kuja leo ATN kushare hivi vitu, kuzungumza kwa pamoja. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Labda ningeweza kusema hivyo, Askofu.
Asante sana, asante sana mchungaji, na tunashukuru kwamba kweli tulikuona ukitembea sehemu mbalimbali za Tanzania na Watanzania tulifaidika kupitia misafara yako kuona mambo makubwa ambayo rais wetu alikuwa ametendea nchi yetu hii.
Amen. Amen.
Na bado tunamshukuru Mungu sana kama ulivyosema kwamba taifa letu lipo mahali ambapo hata baada ya kuondoka bado amejenga misingi ya maendeleo makubwa zaidi.
Amen. Yes.
Karibu sana Mchungaji Francis Langula kwa ajili ya kuangalia hatima ya nchi yetu.
Asante. Yeah, asante sana. Na nichukue nafasi hii pia kushukuru kwa nafasi ambayo tumepata ya kuzungumza na wananchi na watu wote wanaotufuatilia kuhusiana na rais wetu mpendwa ambaye tulimpenda, John Pombe Magufuli na hatima ya Tanzania baada ya yeye.
Yes.
Tunamshukuru Mungu kama alivyosema Mchungaji Masanja, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Tulipata zawadi na ni kama Mungu alimleta kwa kipindi kifupi ili atuonyeshe uelekeo fulani, aweke misingi fulani, na kwa kweli alifanya kazi. Ni kama vile alikuwa anajua nini kinatokea kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa kasi. Ni kama vile kuna mtu anamwambia utafika mbali, utaishia hapa tu, kitu ambacho kimekuwa ni kizuri na ndio sababu ya matokeo makubwa ambayo tumeyaona. Lakini mimi nitaka nizungumze kidogo kuhusiana na nyakati, kwa sababu ni muhimu sana kugundua kama taifa, kama mtu binafsi na kama kanisa kujua tuko kwenye nyakati gani kwa kitu ambacho kimetokea. Ukifuatilia maandiko yanasema kila jambo lina wakati wake na kusudi chini ya jua. Kwa hiyo maana yake kila kitu kina wakati wake. Ni kwamba Magufuli amemaliza wakati wake na kuna wakati mwingine mpya ambao umeanza. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua tunaingia kwenye wakati gani, na kujua wakati itatusaidia pia kuwa na hatima nzuri kutokana na majira yaliyobadilika.
Yes. Yes.
Kwa sababu ukweli ni kwamba kuna mabadiliko ya nyakati kwa nchi nzima, kuna mabadiliko ya nyakati kwa kanisa la Tanzania, kuna mabadiliko ya nyakati kwa mtu mmoja mmoja. Kuna vitu ambavyo lazima vibadilike. Sasa tusipojua nyakati, hata Yesu alipokuwa anaangalia mji wa Yerusalemu akasema, ole wako Yerusalemu, kwa sababu hukujua ya kupasayo kutenda, au kujua ya kupasayo amani, kwa sababu ya nyakati zilizokujia. Maanake nyakati zikibadilika, kuna vitu ambavyo wahusika wanapaswa wajue wafanye nini ili zile nyakati ziweze kuwafaidisha. Hizi nyakati ziweze kuwafaidisha. Sasa kimaandiko kuna vitu viwili, viko vingi, lakini kuna vitu viwili vinavyoashiria nyakati zimebadilika. Ukisoma kwenye ile ni Mhubiri sura ya 3 mstari wa 2, anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Yes.
Maanake kuzaliwa kunaashiria wakati umebadilika. Kufa kunaashiria wakati umebadilika. Kwa mfano kuzaliwa, kwa wale ambao ni wanandoa wanaweza wakaelewa vizuri sana. Mnaweza mkawa mnaishi maisha aina fulani ya ndoa wakati hamna watoto, lakini mtoto akishazaliwa mabadiliko yanatokea.
Yes.
Kwa hiyo lazima mama abadilishe lifestyle, lazima pia na baba abadilishe lifestyle ili kumaccommodate yule mtoto na kuendana na ile nyakati mpya ambazo zimetokea katika kipindi hicho. Kwa hiyo kuzaliwa kunaashiria nyakati. Lakini pia ukifuatilia maandiko, kwa mfano wakati Musa anazaliwa, Musa alipozaliwa taifa zima kuna badiliko lilitokea. Sasa inategemea na level ya mtu aliyezaliwa. Musa alikuwa ni kiongozi wa taifa, na ukienda kwenye maandiko utagundua kuna badiliko lilitokea kwa taifa zima la Israeli ambao walikuwa wanaishi kule Misri, kwa sababu Musa amezaliwa, na kuna sheria nyingine za nchi zilibadilika kwa sababu Musa amezaliwa. Kwa hiyo maana yake kuzaliwa, kama vile anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, kuzaliwa kunaashiria badiliko la nyakati.
Na inathibitisha wazi hata wakati wa Yesu amezaliwa kuna vitu vilibadilika, kuna matangazo yalitoka kwa yule kiongozi Herode na akatoa matamko ambayo yaliathiri taifa nzima. Lakini kwenye upande wa pili, upande wa kufa, ambacho ndio hasa nataka tukiongelee kwa sababu ndicho ambacho kimetokea. Kifo pia kinaashiria nyakati zimebadilika. Na si tu nyakati za kimwili na mpaka nyakati za kiroho. Kifo kinaashiria nyakati zimebadilika. Kwa mfano hata kwenye familia, kifo chochote kikitokea ndani ya familia, nyakati zimebadilika. Kuna lifestyle itabadilika. Sasa inategemea na yule mtu aliyekufa ni level ipi. Kama ni level ya mtu wa level labda ya chini, kuna mabadiliko madogo yatatokea. Lakini kama ni level kubwa, kuna mabadiliko ya makubwa yatatokea. Kwa mfano baba akiondoka kwenye familia, kuna mabadiliko lazima yatokee. Lazima mama ajiadjust, watoto, familia nzima iendane na ile nyakati. Ndivyo ilivyo hata level ya rais. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kama taifa ni ya ishara ya wazi kwamba kuna nyakati mpya zimeanza. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Isaya, Isaya anasema alipokufa Uzia, anasema ndipo Isaya akamsikia Mungu. Kuna aina ya maisha ambayo Isaya alikuwa anaishi, Isaya 1 mpaka 5, Isaya 6 anakufa Uzia. Baada ya pale kuna mabadiliko yakatokea kwa Isaya. Sasa Isaya anaweza akawakilisha kanisa na mambo ya kiroho, lakini Uzia anawakilisha taifa zima. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama Tanzania kuna mabadiliko yametokea kwa sababu kuna nyakati mpya tumezianza, na haya mabadiliko sasa ndio yataamua hatima ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo lazima na sisi kama Watanzania na kama kanisa na kama nchi tuyapokea mabadiliko na tufanye kinachotakiwa kufanyika ili tuendane na mabadiliko, ili tupokee kile kizuri ambacho Mungu amekiweka ndani ya nyakati hizi. Ukweli ni kwamba kwa Mungu sio surprise jambo lililotokea. Kwa hiyo kuna mpango mzuri wa Mungu kwa taifa, mpango mzuri wa Mungu kwa kanisa, mpango mzuri wa Mungu kwa mtu mmoja mmoja. Lakini ambaye atafaidi ule mpango mzuri ni yule ambaye atakubali kuendana na kile kilichotokea.
Na mabadiliko.
Kwa lazima mawazo yetu, akili zetu na kila kitu chetu kijue kwamba kuna mabadiliko. Tutoke tulikokuwa, tulikuwa kuzuri, lakini tukubali kuna badiliko na tuanze kukubaliana na mabadiliko. Moja ya kitu ambacho ni kigumu kidogo kwa wanadamu ni kukubaliana na mabadiliko. Kwa hiyo ni muhimu sana tukubaliana na mabadiliko yanayotokea ili tuweze kupokea kile ambacho Mungu ametuandalia. Na labda nikipata nafasi nyingine nitaeleza kidogo ni mabadiliko gani ambayo tunapaswa kufanya kama mtu binafsi na kama kanisa. Nilitaka kwa sehemu ndogo niweze kushare kwenye hilo jambo. Amen.
Asante sana wachungaji. Mimi nashukuru kwamba wanaotusikiliza wanakipokea kila ambacho kitawasaidia namna ya kuenenda baada ya matukio haya. Kikubwa kama wajumbe mlioeleza, kweli Watanzania wamejitokeza kwa wingi katika msiba wa rais kuonyesha walivyompenda. Lakini mimi nakumbuka katika ziara yake ya mwisho hapa Dar es Salaam, nikiwa miongoni mwa viongozi wa dini waliopewa nafasi ya kuomba mbele zake, nikadiriki hata kusema hatuna mtu mwenye imani kubwa hapa Tanzania kama rais wetu, kwa sababu aliyokuwa anayafanya yalikuwa sio ya mtu wa imani ndogo ndogo, ilikuwa ya mtu mwenye imani kubwa.
Ni kweli.
Hata Yesu kwa watu wa sijaona mtu mwenye imani kama hiyo. Yeye aliyekataa kabisa kwa Watanzania kuwa na hofu ya kirusi corona, akiona corona bado ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na hata akasema kama ni kufa anaweza kufa na ugonjwa wowote, na kweli amekufa sio na corona, kafa na ugonjwa wa moyo.
Yes. Yes.
Kuonyesha kwamba hofu ambayo imetanda duniani kote alikuwa tofauti na marais wa dunia yote, kuona kwamba kirusi corona ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine ambao hauwezi kufika mahali ambapo unaitawala Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana alivyotuondoa Tanzania hofu juu ya kirusi corona. Lakini pia katika siku hiyo kitu ambacho kilijitokeza kwa Watanzania ni vile ambavyo Mungu alijidhihirisha na kuonyesha yale ambayo tunayaona sasa. Katika kipindi kile wakati tunaomba, wakaomba Waislamu, tukaomba Kristo, na ijulikane kwamba Mungu anapendezwa sana na ndugu Wanapokaa pamoja kwa umoja, kila wakati wanapokaa Waislamu na Wakristo inambariki sana Mungu, maana ni kitu ambacho duniani kote kimeshindikana, wakifikiri Waislamu na Wakristo hawezi kukaa pamoja, lakini rais huyu alitujalia, alituweka pamoja, aliongeza mshikamano katika taifa letu, kuona Waislamu na Wakristo tunaweza kukaa pamoja kama viongozi wa dini, na hatimaye tukajitambua kwamba kumbe Waislamu na Wakristo ni ndugu, maana wote ni uzao wa Ibrahimu.
Kweli. Kweli.
Na ndio maana mara zote tulipokaa tumeona Mungu ameonyesha udhihirisho mkubwa kwa Roho Mtakatifu, kama alionyesha siku ile, tukaona vile ambapo Roho Mtakatifu akafunika eneo lile, tukaona machozi yanashoka.
Ni kweli.
Nikagundua baadaye kwamba kumbe yale machozi Roho Mtakatifu alikuwa anadhihirisha vile ambavyo kama Watanzania tulikuwa tunaagana rais wetu, na yeye kwa sababu Roho Mtakatifu alimshuhudia kwamba kwa kweli anaona raha mbele yake, akaona machozi, maana aliwapenda Watanzania, lakini alijua kama Mungu alivyomuonyesha ilifika wakati wa kuondoka. Na ndio maana katika hizi hatua za mwisho alikuwa anasema mara kwa mara, naona raha, naona furaha. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho alishashuhudiwa kwamba sasa anaenda kuondoka, aone furaha na raha iliyokuwa mbele yake.
Yes.
Lakini hatima ya Tanzania tunashukuru haitawezi kubadilika kwa sababu alimuongoza, Mungu alimuongoza kumpa makamu aliyemwamini, makamu ambaye alimpima kwa miaka 5, aliona hakuwepo mwingine ambaye angeweza kuchukua nafasi hiyo, na hata baada ya kipindi cha pili baada akaona nafasi. Kwa hiyo tunaona Watanzania kama rais tuliyempenda, tuliyemwamini, alimwamini huyo kuliko wengine, inatupasa tuwe na amani, tuwe na matumaini kama rais mwenyewe alivyosema, hakitaharibika kitu. Kwa hiyo katika hatima ya Tanzania, kwa kuchukua matamshi ya rais aliyopo sasa kwamba hakutakuwa na kitu cha kuharibika, hakitaharibika kitu, kwa sababu walifanya kazi kwa karibu mara kwa mara na walikuwa wanashirikiana mara kwa mara.
Yes. Yes.
Kwa hiyo aliyokuwa nayo rais aliyetangulia Dr. John Pombe Magufuli ndio yale ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyokuwa anajadiliana naye, anashirikiana naye, na akasema alimfundisha kwa matendo. Na tuliona hata wakati wa msiba kwamba kweli alifundishwa, wakati marais mbalimbali wamefika, wameenda kumwaga na mabarakoa. Rais wetu alionyesha alivyofundishwa vizuri, hakuwa na barakoa, pamoja na watu waliokuwa wameshikamana, lakini alionyesha kwamba amefundishika.
Yes. Yes.
Jinsi rais alivyoamini kwamba hata hiyo barakoa haiwezi kuwa dawa, kwa sababu barakoa zingine zimepatikana kule Marekani, ikaonekana Marekani taifa kubwa, wanalalamika ni barakoa ambazo ni za hatari, ni fake. Lakini rais wetu alifundishika, na kwa hiyo hatima ya Tanzania tunaamini kwamba bado jinsi ilivyokuwa na Rais Magufuli ndivyo itakuwa hata bora zaidi na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mungu wetu anatuchukua utukufu hadi utukufu.
Ndio.
Na kila alipojaribu kupewa nafasi ya kuongea mbele ya Rais Magufuli, kila ukimsikiliza matamshi yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan yalijaa busara na hekima, na wengi wa Tanzania tuliendelea kumkubali hata katika uhai wa rais, kwa sababu kila akipewa nafasi ya kuzungumza alikuwa anazungumza vitu ambavyo tulikuwa tunaona kweli anastahili nafasi hiyo ya kuwa makamu. Kama Biblia inavyotuhimiza sisi kama Kristo tunaendelea kama alivyosema Mchungaji Masanja kumshukuru Mungu kutupa rais. Hata nikasema huyo rais angeliweza kutazaliwa nchi yote, lakini Mungu alitupendelea akazaliwa Tanzania katika maombi ya pale Jangwani.
Tanzania. Amen.
Nili kusema kwamba huyu rais angeweza kuzaliwa nchi yote, lakini kwa upendo wake mkubwa Mungu alimfanya rais huyu ambaye dunia yote hata sasa hivi inakiri na kutambua alikuwa wa aina yake, lakini alizaliwa Tanzania.
Yes.
Na kwa sababu hiyo tunaendelea kuamini kwamba hatima ya Tanzania, kwa sababu huyu aliyekuwa makamu wake aliishi naye, alimuelewa na alimwamini. Watanzania wamwamini, tumwamini kwamba huyu tuliyempenda, huyu tuliyekuwa tumemwamini, alimwamini huyu. Kwa hiyo hatima ya Tanzania naona Itakuwa bora zaidi, alimradi watu wa dini zote kama tulivyohamasishwa kuwaombea viongozi walio katika mamlaka ili mema aliyoanzisha kwa msaada wa Mungu waweze kuyakamilisha. Ninaamini kabisa kwamba hatima ya Tanzania kwa msaada wa Mungu bado itakuwa nzuri zaidi, maana Mungu wetu ndiye anaweka katika mamlaka, watu katika mamlaka. Biblia katika Maombolezo 3:37 inasema, nani akasema neno likafanikiwa kama Mungu hakuagiza? Kama Mungu asingeagiza rais aliyopo awe makamu wa rais na hatimaye akawa rais, asingelikuwa. Lakini kama makamu na leo ni rais, kwa nguvu ya maandiko ni Mungu aliamua. Kwa hiyo tunaamini kabisa wanaotusikiliza waamini kuona kwamba Mungu aliyemweka Rais Magufuli katika mamlaka ndio amemweka Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika mamlaka, na ametuhakikishia kwamba halitaharibika jambo lolote.
Haribika jambo. Amen.
Naamini kabisa Mchungaji Emmanuel Mgaya, unaweza ukawa na nyongeza kuzungumzia hatima ya Tanzania ili Watanzania wanaotusikiliza waendelee kujenga imani, matumaini. Sisi watu wa Mungu tunazingatia tunavyoongozwa na neno la Mungu.
Amen.
Hatuna nje ya mwongozo wa neno la Mungu.
Yani.
Lolote walifanya tunaangalia katika Biblia liko wapi. Karibu sana.
Asante. Na mimi askofu nianzie pale ambapo mtumishi wa Mungu ameeleza kwa uzuri, kwa ukubwa ya kwamba hivi vitu vina majira na nyakati. Kama tunataka kuona matokeo makubwa zaidi, tukubaliane na wakati ulioko.
Amen.
Kama uko wakati wa kuzaliwa na kufa, tukumbuke huu wakati tulionao ndio ule wakati ambao hayati Dr. Magufuli amekufa. Ndio huo wakati amekufa.
Amen. Amen.
Na mtumishi wa Mungu akaeleza vizuri kwamba ili uone matokeo kwanza ukubaliane na huo wakati kwamba kuna kitu hakiko. Magufuli hayuko. Hamna option B, hayupo. Ulikuwa unapenda uongozi wake, unapenda anavyoongea, anavyomrifaa Mungu kwenye hayupo. Hayupo kabisa. Tunaendelea mbele. Jambo la kujivunia ni lipi? Jambo la kujivunia ni kwamba makamu aliyekuwa makamu wake wa rais sasa hivi ndio rais. Na watu wengi sijui kwa nini wanakuwa kama labda wanawaza itawezekana, itawezekana. Wanapaswa kuelewa kwanza, number one, Mama Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza mamlaka ya kuwa makamu wa rais wakati rais anaanza mamlaka ya kuwa rais.
Yeah.
Kwa hiyo hayati Magufuli hajawahi kuwa rais kabla ya makamu Mama Samia ambaye sasa hizi ni rais hajawa madarakani. So hawa watu wameanza pamoja.
Amen.
Mipango yote ambayo tunaiona leo na kusema tunamshukuru Magufuli imetekelezwa. Hiyo ofisi ilikuwa ina rais na makamu ambaye sasa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes. Yeah.
So hakuna ambacho hakijui, kila kitu anakijua kwa sababu wameanza pamoja. Kwa hiyo wewe ambaye unawaza hili litawezekana, ndio maana yeye wakati anaongea siku ile ameongea kwa confidence kwamba hakiharibiki kitu, kwa sababu hivyo vitu anavijua. Zaidi ya yote anasema tutarajie kuona uboreshaji mkubwa wa hivyo ambavyo tayari vimekwisha kufanywa.
Yeah. Yeah.
Jambo ambalo watu wanaendelea kukumbuka siku zote ni kwamba vile vitu ambavyo vimefanywa tayari tuko navyo. Hii kesho yetu sasa itakuwaje? Nasi tuko hapa kukuhakikishia kwamba sisi kama watumishi wa Mungu tunaendelea kuliweka kwenye maombi wakati wote, ya kwamba Mungu wakati wote asisahau Tanzania, asiwasahau viongozi wetu.
Yeah.
Tunapomhusisha Mungu kwenye viongozi wetu, tunapata nafasi ya kuendelea mbele. Wakati Musa alivyokufa, Mungu anajiinulia Joshua, sio from nowhere, from within.
Amen. Yes.
Joshua alikuwa kwenye hilo kundi na amefanya kazi na Musa.
Yes. Yes.
Utakumbuka vile ambavyo nikiwaangalia hayati Magufuli na Mama Samia, na unasikia kuna mwingine anasema huyu ni Joshua wetu. Lakini hebu tutafakari kidogo kwenye vile ilivyokuwa wakati wale watu wanafanya kazi. Halafu angalia Magufuli na Mama Samia vile wamefanya kazi. Wakati Rais Magufuli akiwa madarakani, iko mikutano mingi ya kimataifa alikuwa anamtuma makamu wake kwenda kuwakilisha. Na nyinyi mashahidi mmeona hivyo vitu.
Yeah.
So kwa kufanya hivyo, maana yake kama angekuwa hafanyi sawasawa, angewakilisha mkutano mmoja asiende tena.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu alikuwa anaenda na anarudi na matokeo chanya, ndio ikawa inapelekea anamuamini kwenye matukio yote, hata kwenye huu mkutano wa mwisho wa juzi nafikiri wa wakuu wa nchi za SADC nafikiri Mama alikuwa pale kwenye Zoom meeting na wakuu wengine wa nchi.
Yeah.
Sasa angalia, ukirudi kwenye Biblia unaona ule wakati ambapo Musa anataka kuingiza lile kundi kwenye zile nchi ambazo zinahitaji kwanza watumwe wapelelezi. Katikati ya watu waliotumwa kwenda huko, Joshua alikuwa mmoja wao na kina Caleb wameenda.
Amen.
Na walivyorejea wako watu walikuja na habari za kukatisha tamaa kwamba huko tulikoenda kuna majitu marefu, hayo majitu yanakula watu, sisi tumejiona mapanzi na kadhalika na kadhalika. Lakini Joshua anainuka na story ya tofauti. Anasema ni kweli kuna hayo majitu, lakini Mungu akitupa hiyo nchi au na sisi tutakula wanaokula watu.
Amen.
Sijui unaelewa.
Amen.
Sasa ule ni ujasiri to the point hapo mimi na hakika rais wetu wa sasa kwenye nafasi zote ambazo ameiwakilisha nchi au amemwakilisha rais, alirudi na ripoti yenye ujasiri, yenye nguvu wa kuendelea mbele. To the point leo anavyoondoka kuwa makamu wa rais na kuwa rais, mnamshukuru Mungu, mnasema bado tuko kwenye track ile ile na tunachoamini ni kwamba itaboresheka zaidi na zaidi. Ni kweli tumeumia, ni kweli tumelia, lakini kila jambo na wakati wake. Na zaidi ya yote kitabu cha Ayubu, Biblia inasema umewekewa mpaka, hautoboi, huo mpaka hauvuki. Siku zimeshaamriwa, kwa hiyo zinajulikana. Hata mimi na wewe tunaoonana leo, tunaonana live hapa, sisi tuko hapa na wachungaji, siku hizi zinahesabika.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nilitamani na mimi niongezee hapo ya kwamba makamu wa rais ambaye ni rais wetu, mambo bado yanaenda vizuri na tuna uhakika
Asante sana mchungaji. Bado anatusikiliza, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu ambaye ndiye anatupa viongozi. Hata anasema kila mtu naitii mamlaka iliyokuu, maana haipo mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata mamlaka tulionayo sasa, Biblia inasema upate kujua kwa imetoka kwa Mungu.
kwa Mungu.
Kwa hiyo tunachohitajika ni kuitii mamlaka hiyo bila kujali jinsia.
Yes.
Yeye ndiye Mungu ametupa kama rais. Mungu anatuhimiza wanadamu wote kutii kila mamlaka iliyotoka kwa Bwana. Karibu sana.
Asante. Moja ya wajibu mkubwa ambao tulionao kama mtumishi wa Mungu alivyosema na Bishop alivyosema, moja ya wajibu mkubwa kwa kila mwananchi ni kukubali mabadiliko.
Right.
Lakini namba nyingine ni kwa kila mtu anayemjua Mungu kuomba kwa ajili ya rais na viongozi na nchi.
Yeah.
Biblia inasema moyo wa rais au moyo wa mfalme uko mikononi mwa Mungu na Mungu anaweza kaugeuza popote.
Yeah.
Kwa hiyo tukiomba kwa uaminifu, tunaamini kabisa hatima ya Tanzania iko salama, kwa sababu ukweli ni kwamba hatima ya Tanzania iko mikononi mwa Mungu.
Amen.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Yeah, na pia nataka wasikilizaji na watazamaji, katika kipindi cha John Pombe Magufuli, rais wetu aliyetwaliwa, tumeona sana nguvu ya maombi, na hata alikuwa anasema niombeeni. Nataka niwahakikishieni mnaotusikiliza, tuingie katika kuamini nguvu ya kuomba, kama ambavyo lilipoingia wimbi la pili la COVID-19 Tanzania ilitisha, watu walikuwa nakufa katika manamba makubwa, lakini baada ya maombi mbele ya rais pale Mnazi Mmoja, na watu walishuhudia tokea pale COVID-19 wimbi la pili halipo tena Tanzania. Hatuoni watu wakifa katika manamba makubwa makubwa. Tunashukuru sana wote mliopata nafasi ya kutusikiliza. Napenda kumshukuru sana Apostle, kiongozi wa ATN kutupa fursa nafasi kama hii. Lakini bado tunaalika watumishi wa Mungu tuendelee kuiombea serikali iliyopo, kwa sababu Mungu ndio ametupa serikali hiyo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Asante sana.
Amen.